Nimekuleta kwenye eneo hili hapa, nadhani unalikumbuka.
Ndio, nalikumbuka.
Sasa basi, subiri. Nakusikia kuna mzimu wa maji moto, misimu ya kwetu. Nakusikia, nakusikia. Ila nakusikia. Ila. Sogea hapa. Mpaka hapa nadhani tatizo lako itakuwa ishatibika. Nadhani nyakati hizi tunaweza kuondoka. Imizimu wa maji moto simleta mwanyemo siza kumkabidhisha mwenye tu. Mizimu oh, mizimu oh, mizimu oh, mizimu nyomwe wakulwe yeza na sindo mizimwe, yeza na sindo mizimwe, yeza na sindo mizimwe, yeza na sindo maji moto, yeza na sindo mizimwe, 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 yeza na sindo. Hai mizimwe, yeza na sindo mizimwe, mizimwe, yeza na sindo mizimwe, yeza na sindo mizimwe, yeza na sindo mizimwe, yeza na sindo mizimwe, yeza na sindo. Kazi yangu ya ukabidhisha kwa mizimu hii ya himaya maji moto nimeshaimaliza. Hivyo basi ya kupasa kupuliza himaya tatu. Puliza.
Julela, julela, kaka na wewe mujobo, linatele linatele. Julela, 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 kaka na wewe kuvisalanga
Timbale. Napita.
Karibu mama.
Naya.
Linatele linatele.
Mseko mwanangu. Samahani lakini. Unajua mwanangu, wewe ni msichana mrembo sana katika himaya yetu ya Maji Moto. Na sijaona msichana mwenye sifa kama zako mwanangu. Mwanangu, nina ombi moja tu kwako.
Ombi gani mamangu?
Naomba ukubali kuolewa na kijana wangu Mbugile.
Mama, kusema ukweli, sipo tayari kuolewa na mwanao Mbugile.
Kwa nini isiwezekane?
Haitawezekana kwa sababu moyo wa mtu kichaka mama. Sina hisia naye na simpendi na simhitaji.
Lakini mwanangu, unafahamu kijana wangu Mbugile ni kijana shupavu sana katika himaya yetu ya Maji Moto. Na kuomba ukubali mwanangu, na mimi nimependekeza wewe uwe mkwe wangu.
Kama nilivyokuambia mamangu, sina hisia naye kabisa.
Aya, naenda.
Subiri watu wengi. Ipo hajaanza kuona
Mangala,
Abe Maimbo.
nimekuita hapa, naomba unisaidie kitu kimoja. Najua upo na ukaribu sana na Maua zaidi ya sana. Kwa hiyo naomba ukaongee na Maua anisamee labda kwa yote yaliyopita. Mimi nampenda sana Maua, umenielewa shemeji yangu? Lakini hapa karibuni tumegombana, yaani kwa kifupi hataki kunisikia, hataki kuniona, yani hataki chochote kutoka kwangu. Shemeji, hebu naomba kamwambie Maua anisamee.
Ndiyo Maimbo, nitakaa chini na nitamwambia.
Mwambie bila yeye mimi siwezi kuishi. Nakuomba sana shemeji, bila Maua mimi siwezi kuishi.
Sawa Maimbo, usijali, mimi nitakaa chini na Maua na nitamwambia.
Nitafurahi sana endapo ukinisaidia kwenye hili, nitafurahi sana.
Sawa Shemu, sasa jikaze, wewe ni mtoto wa kiume.
Yaani ifikie wakati haya mambo yaishe, mimi naumia kwa ajili ya Maua.
Naelewa Maimbo.
Naomba nisaidie shemeji yangu.
Haya, sawa.
Karibu tena.
Kwa hiyo ikawaje?
Eti kanifata. Nia na mazumuni niolewe na mwanae Mbugile. Mimi simtaki na simhitaji na pia sina hisia naye.
Hapo hapo kwa Mbugile. Mbugile kashanifuata mara kibao, eti anataka niwe naye. Lakini kiufupi Mbugile simuhitaji na hayupo kabisa kwenye moyo wangu. Ila rafiki yangu, mfikirie mara mbili mbili, sema na moyo wako. Huenda ukaolewa naye kama umempenda.
Mimi Msekwa niolewe na Mbugile? Ndoto zangu, hisia zangu zipo kwa mtoto wa mfalme.
He? Mtoto wa mfalme tena? Hey. Haya makubwa. Sasa hapo hapo kwenye mtoto wa mfalme, yaani kesho sitaki upoteze hiyo nafasi. Nadhani unaelewa kesho ndo kuna ile ngoma itakayopigwa mtoto wa mfalme atakapomchagua binti wa kumuoa. Sitaki uniangushe katika hilo.
Shoga yangu, usiwaze kuhusu hilo. Nitakatika viuno hivyo. Mbona utanichagua mwenyewe?
Hey, usiniangushe. Na kuamini katika hilo.
Sitokuangusha. Usiwaze shoga yangu.
Ina maana msaada wangu ndio umekuwa changamoto kwangu, ama msaada wangu ndio imekuwa shubiri kwangu? Na mbona ina machungu zaidi ya shubiri yenyewe? Au kosa langu kumpenda? Au kosa langu kumjali? Au kosa langu itakuwa ni kuthamini upendo wake kwangu? Nimekuwa kama kipofu, sioni. Hata mkongoja wangu hauwezi nisaidia. Nahisi kutumbukia kwenye shimo refu ambalo sijui kina chake. Ee mizimu ya maji moto, naomba mnisimamie Maana ninapokwenda sipajui, ila nilipotoka napajua. Kwa ajili ya ni Maua wanumiza moyo wangu, ila naomba umanye na kubweda sana. Maumivu mengi sana napitia kwa ajili yako Maua. Nateseka vidala na nateseka kwa ajili yako. Naomba ukikala umanye mahimbo na kubweda mno, naho nakubweda vidala. Naomba uelewe hivyo, nalumira sana kwa ajili yako Maua, nakubweda.
Msekwa.
Kuvisalanga
Kimbale. Msekwa mwanangu.
Be mama.
Nimekuona kwa muda mrefu tangu unaanza safari ya kuja bwawani. Nimekuja kuzungumzia ile jambo tulilozungumzia mawiki yaliyopita.
Jambo gani hilo mama yangu?
Mwanangu, unakumbuka nilikuomba uolewe na kijana wangu Mbugile?
Hivi mama, nikwambie mara ngapi upate kunielewa? Umenipata ya kwanza, hii ni awamu ya pili sasa. Sipo tayari kuolewa na kijana wako. Ninaye mtu nimpende kwa dhati kutoka moyoni mwangu. Ndoto zangu ni kuolewa na mtoto wa mfalme.
Uolewe na mtoto wa mfalme? Hivi ina maana mtoto wa mfalme hajaona wasichana warembo katika hii kaya yetu ya Maji Moto mpaka aje akuoe wewe? Mwanangu, kubali kuolewa na kijana wangu, na endapo ukinikubalia ombi langu mwanangu, ndoa yako haitochukua muda mrefu. Na ukikubali kuolewa, tutafanya sherehe kubwa sana hapa kwenye hii kaya yetu ya Maji Moto. Na kuomba mwanangu unikubalie.
Mama, nakuheshimu. Naomba uniheshimu. Nakupa onyo. Endapo utanifuatilia, nitakufanya kitu kibaya. Utaenda kuwasimulia na wengine.
Msekwa mwanangu. Msekwa.